Mzee Baba, shabiki nambari 1 wa Young Africa naweza nikakuita hivyo, lakini pia shabiki wa mpira. Leo umekuja kuwatazama Simba wapinzani wako ambao wao wameondoka na ushindi wa goli 6-0. Niambie mchezo umeutazama vipi?
Nipo uwanjani tangia saa 5 ambao mchezo unachezwa saa 1, lakini nipo uwanjani tangia saa 5. Wameshinda goli 6, kwanza nawapa hongera, wameshinda goli 6 kwa sababu wamefuzu kuelekea hatua ambayo wanafuata. Mpira mzuri wamecheza sababu waliwashika Jwaneng Galaxy kila sehemu. Na mimi mwenyewe nimeshangaa. Simba naifahamu muda mrefu na naifuatilia tangia msimu umeanza wakiwa hatua ya makundi mpaka sasa hivi ambapo wanatafuta tiketi ya kwenda robo finali ambayo wameipata. Leo nimeshangaa kiwango kikubwa ambacho wamekicheza hapa uwanjani. Na hii yote sisi tunajua kiwango wamekipatia upande gani. Kwa hiyo niwape hongera, wamecheza mchezo mzuri na waliwakamata Galaxy kwa mazingira yao ambao wanayajua wao. Kwa hiyo ni kubwa zaidi nawashukuru na wamefuzu kwenda robo finali, ila nawatakia kila la heri hapo walipoishia, kwa sababu robo finali ndipo napowaona wao walipoishia. Wameingia robo finali, tumeingiza timu mbili, Young Africans na pamoja na Simba, lakini Mungu atakuja kutenganisha timu ambazo zinacheza kwa uwezo wake na timu ambazo zinacheza kwa mazingira ya Mungu mwenyewe ndiye atakuja kutenganisha. Kwa hiyo niwaambie Simba, umeshaelewa, na hata watazamaji ambao wanaangalia hapa washaelewa kwamba hapa ndipo tutapokuja kutofautisha nyama na dagaa, vitu viwili tofauti, kwamba nyama itakuwa na ladha kubwa kuliko dagaa. Hapa ndipo tunapokuja kutofautisha. Na mimi niwaambie Simba wamefuzu kuelekea robo finali kwa mazingira wanayojua wao. Tunawapa hongera kwa mara ya 5 kufuzu hapa robo finali, ila hapa ndipo tutapokuja kuachana, nani ana timu bora, nani ana timu ya kubahatisha, nani ana timu ya kupuliza. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba wamefuzu robo finali na hapa ndipo tunapokuja kuachana.
Sawa. Yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni kuhusiana na Chama na Pacome kutokana na kiwango ambacho umekiona leo cha Chama. Asilimia ngapi kwa Chama, asilimia ngapi kwa Pacome?
Unajua mashabiki wa mpira mimi nawachanganya sana. Watu ambao wanakuja kumfanisha Pacome na Chama, hapa ndipo mimi napokuja kushangaa. Sababu sisi kama Yanga mashabiki wake ambao tuko karibu na timu tunaelewa Pacome ni mchezaji ambaye sasa hivi kwa sasa anahitajika na Ahly, anahitajika na Wydad Casablanca, Raja Casablanca.
Acha bwana.
Na kuna timu tofauti tofauti kutokea ligi 1 zinamhitaji Pacome. Sasa ukija kumfananisha na mchezaji ambaye anatakiwa na timu kama EF, sababu mi ni mmoja kati ya watu wa karibu wa Ahmed Ally, ni mshikaji wangu sana. Chama amepokea ofa kutokea Mbarali ambako wale jamaa wamehamia sasa hivi Singida, ndio nakwambia.
Mbarali FC.
Sababu Simba wewe nenda, Ahmed Ally ni mshikaji wangu wa karibu sana. Hata kama ukienda kufanya interview wewe mwambie mzee wa Elementi ni nani, ananifahamu. Simba amepokea ofa kutokea kwa Chama, kutokea kwa EF ambayo sasa hivi ipo pale Singida. Wamepokea ofa pia kutokea kwa Mwadui FC ambayo anashika daraja ya kwanza. Sasa wewe mwenyewe mwandishi wa habari anatakiwa utofautishe mtu ambaye amepokea ofa kutokea Mwadui, amepokea ofa kutokea EF, na mtu ambaye amepokea ofa kutokea Mamelodi Sundowns, Ahly, Wydad Casablanca na Ligi 1 ambayo inatokea nchini Ufaransa. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukiniambia kuhusiana na mizani ya Chama na Pacome ni mbingu ardhi. Tushapokea ofa zisizopungua 8 kutokea vilabu vikubwa barani Afrika pamoja na bara la Ulaya. Kwa hiyo ukinifananisha na mtu ambaye amepokea ofa kutokea Mwadui na EF, mimi mwenyewe unanipa ukakasi. Alafu wewe ni mtu ambaye una discipline. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kutofautisha kwamba huyu na huyu ni vitu vile tofauti.
Sasa kwa kiwango ambacho umekiona siku ya leo cha Simba, kama ingekutana na Yanga ambayo imecheza juzi katika uwanja wa Mkapa hapa, mechi unaona ingekuwa namna gani?
Nimewapa hongera. Mimi nimekwambia kwamba nipo tangia saa 5 niko hapa uwanjani. Mimi nilikuja hapa uwanjani mapema nikiangalia mazingira tofauti tofauti. Kuna video ambayo tumechukua sisi tunayo na tutaiposti baadaye.
Kuna mengi ambayo umeona au
Kuna mazingira ambayo yalikuwa yanafanyika hapa, yamemwaga maji hapo pembe nne zote za kona. Sisi tukiwa mashahidi tunaona kwa macho yetu. Kwa hiyo nikwambie kwa mazingira ambayo wamefanya wamestahili kwenda robo finali.
yale maji ambayo yanaweka uwanja vizuri au?
Ila kimpira tunakuja kuweka utofauti. Huyu ambaye anaingia mara ya 5 robo finali na mtu ambaye ana timu bora ambaye ameingia robo finali msimu huu. Tutakuja kuachana hapa. Yaani hapa ndipo tutapokuja kuweka njia panda.
Ndio kila kitu.
Ni nani ambaye atabakia robo finali, ni nani ambaye ataelekea songa mbele. Lengo la klabu yetu sisi kama wananchi ni kwenda kucheza finali ya ligi ya mabingwa kutokana na kikosi ambacho tunacho. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba wamestahili kuingia robo finali sehemu yao ambayo wanaingia muda wote, na hapa ndipo wanapopiga break. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba tutakuwa na mwakilishi mmoja kuelekea hatua inayofuata.
Shukrani sana.
Hamna taabu.
Umesikia huku?
Huyu alopita leo ndo anakwenda nusu finali.
Yupi huyo?
Huyu alopita leo Simba Sports.
Ehe.
Hawa miaka 52.
Ndio wanaingia robo finali miaka 52. Huyu nafikiri kwa hajazaliwa 72, mimi na miaka 8, 72 Yanga ndio kaingia robo finali. Hii hapa miaka 52 ndio wanaingia hii hapa. Sasa nasema hivi, Simba Sports tunakwenda nusu finali safari hii. Hatuna mjadala. Kikosi tulichokuwa nacho, haya maingizo tuliyoingiza, unamuona Haaland alivyokuwa na njaa pale mbele ya Haaland. Yeyote aje atapigwa. Jobe anaitwa Haaland kuanzia leo. Haaland, umeiona ile shughuli? Umeiona ile shughuli?
Anasema kwamba
Sio ile. Sio ile shughuli umeiona. Sisi tunakwenda nusu finali.
sawa.
Tuna kocha bora Afrika. Katika makocha wote wanaocheza hii, Ibn Benchika kocha bora Afrika. Sawa? Sisi tunakwenda nusu finali.
Anasema ya kwamba Chama amepokea ofa kutoka Mbarali FC, Mwadui FC, lakini Pacome amepokea ofa kutoka Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns kutokana na kiwango chake.
Subutu anakwenda kucheza wapi Al Ahly bwana? Pacome Chama, Pacome 10 ulinganishe.
Acha.
Pacome nani anampa hela hiyo ndugu yangu? Jana amekwenda kucheza, kacheza Al Ahly jana kama alikuwa mtazamaji tu. Mbona tukumuona? Alikuwa kama yuko jukwani. Msifanye mchezo jamani. Msifanye masiala. Msifanye masiala. Hawa jamaa zetu angalia wamewapokea hawa. Walikuwa Victown. Sawa? Wamewapa mavitu hapa. Msemaji wao kabeba mavitu kadondoka. Ila tu ninachowaomba wana Yanga, waache kumbebesha vitu yule mtoto. Mzee alikama na watoto wao wawili. Kale katoto na mwingine anaye pale gereji.
Sogea.
Sawa? Anaye pale gereji. Sawa? Sasa wasije kumnyanyua yule mtoto, mzee ana watoto wawili tu. Unasikia? Yule mtoto mdogo amekwenda kumbebesha vitu vizito. Yakamkuta yale. Sawa? Kwa hiyo alikama aache kubebeshwa vitu, awaachie wenyewe. Yeye afanye kazi ya usemaji.
Sawa.
Simba tunakwenda nusu finali. Huyu ndio Ibn Benchika utaniambia tukiwa hai.
Shukrani sana.
Hawa wanabaki. Asante sana.